Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Kuna taarifa fulani ambayo ilikuwa inamhusisha kuna faulu fulani ilifanyika siku ile kwenye mchezo wa dabi ambayo ilimhusisha Chama na Faisal Salum, lakini kuna kitendo ambacho kimetokea ambacho mimi nimekiona kama ni kitendo cha kiungwana sana.
Yeah. Clatous Chama na Faisal.
Chama amemwomba msamaha, ambapo taarifa hii inasema amesema kuwa anawaomba radhi mashabiki kwa kitendo chake cha kumchezea mchezo usio wa kiungwana kiungo wa timu ya Yanga Feitoto wakati Simba ikifungwa goli 1-0 dhidi ya Yanga. Na Chama amenukuu kuna maneno ambayo ameyasema, yeye anasema najua nilifanya kitendo kisicho cha kiungwana, ila ilikuwa ni kitendo ambacho sikukitarajia. Nimemwomba msamaha Feitoto na kwa sasa ninawaomba radhi mashabiki. Na taarifa hii iliendelea zaidi ambayo nimeiona asubuhi kwamba imeonekana Feitoto amekubali msamaha huo.
Ya, unajua uungwana unapokuwa umeomba msamaha, kiungwana kabisa unatakiwa kukubali bila kujali uliumia kwa kiwango gani. Na kwa sababu alianza kumuomba Faisal Salum kwanza msamaha, then baada ya msamaha wake kukubaliwa na Faisal ndio amekuja public kuomba kwa Watanzania ambao walishuhudia mchezo ule. Ni kitu kizuri na hili ni somo kwa wachezaji wa Kitanzania ambao wanatakiwa waendelee kujifunza. Sina kumbukumbu kama nimewahi kusikia mchezaji wa Kitanzania amefanya tukio la aina hiyo kwamba amecheza foul then anakuja kuomba public kwamba alikosea. Sijawahi kusikia, labda kama kuna sehemu nimesahau unaweza ukanikumbusha, lakini kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo lakini ndio vinasababisha mpira uonekane kwamba ni mchezo wa kiungwana, kwa sababu hata FIFA kauli mbiu inasema my game is fair play.
Is fair play
Yes. Kwa hiyo ukishakosea unatakiwa urudi haraka kurekebisha kile ambacho ulichokosea, hata kama haimaanishi kwamba kwenda kumwomba kwake msamaha kunaweza kukapunguza yale maumivu ambayo aliyapata, lakini unaonyesha ule utu na kukiri kabisa kwamba kuna kitu ambacho ulifanya kimakosa. Na ameelezea wazi kwamba ni kweli nilifanya ile tukio, lakini haimaanishi kwamba alikuwa ni adui yangu. Ni kwa sababu mimi nilikuwa nataka kuanza mpira kwa haraka, alafu yeye akataka kuniharibia plani ya kuanza ule mpira kwa haraka, ndio maana ilitokea tukio lile. Kwa hiyo ameomba radhi, na kwa sababu Faisal amesamehe, sisi ni akina nani tusisamehe?
kabisa.
Yeah.
Okay, hayo yakiwa kwa hivyo, Simba wanatarajia kumkosa beki wao wakati Erasto Nyoni kwa siku 14. Na moja ya mechi atakazozikosa ni pamoja na mchezo dhidi ya ujao dhidi ya Singida United, lakini pia Ruvu Shooting pamoja na Mwadui. Itakuwa ni pengo kubwa kiasi gani?
Itakuwa ni pengo kwa sababu Erasto Nyoni amezoeleka ndani ya kikosi cha Simba, ni mmoja kati ya wachezaji viongozi ndani ya kikosi cha Simba, na ukizingatia sasa hivi wametoka kupoteza moja kati ya michezo muhimu sana, na bado akili zao kama wachezaji na kwa namna ambavyo walipoteza ukilinganisha na mchezo aina ya mchezo wao waliopoteza, kuna namna fulani ya kuyumba, lakini naamini anaweza akawa ni sehemu ya timu kwa maana ya kwenda kukaa kambini na kuchangia mawazo na wenzake, na pengo lake linaweza lisionekane kulingana na kariba ya timu ambazo anaenda kukumbana nazo Simba kwenye hii michezo minne mitatu ambayo anaweza akaikosa. Lakini kwa maana ya pengo ni pengo kwa sababu amezoeleka kuwepo na ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaunda ile first 11. Kwa kitendo cha yeye kutokuwepo kuna kitu kitapungua, ingawa si kwa asilimia kubwa.